Nacho si tuko na kitu tunaenda ku break fasting, niko na kachai nitakunywa. Unaugua ni, lakini kama bado kwa fasting. Yaani unaamini ya kwamba nikipata chakula saa hizi naweza kula, lakini hadhira haiko. Nini kinakufisha moyo? Ni challenge gani hiyo inakusumbua wachane na Mungu? Haleluya. Niliteremka kwa mlima nikatembea, nikafika Ngong Town. Kutoka kwa mlima mpaka Ngong Town ni mbali. Kufika hapo nikasimama kwa barabara, kwa stage. Sasa nimepata imani nyingine. Mungu, ninaamini ya kwamba kuna mtu atakuja hapa. Haleluya. Na utampatia mzigo, atanilipia fare nifike town. Nilisimama hapo, gari zinakuja, unaenda unaenda, mimi naona wanaenda tu. Ilifika saa 10, saa 11 nikaanza kuona ngai kurudi tena Ngong kwa mlima, nitalala huko. Sasa nikasikia ndani yangu hawa askari wa barabara traffic, nikaambia polisi moja hapo, "Afande, nisaidie." "Kusaidie na nini?" "Sina fare, nataka kwenda Nairobi." Hakuniuliza maswali mingi, alisimamisha gari matatu na akasema nikae hapo mbele, na akasema na wakikushukisha kwa njia hii namba ndio hii. Nilipelekwa mpaka town. Kufika town Nairobi, nitakuja aje Mwiki? Nitakuja aje Mwiki? Wapendwa, ukiniona hapa sometimes wao hujui tumetoana na Mungu wangu. Haleluya. Safari ingine ni yangu na Mungu, hiyo ni yangu na Mungu, hata sio ya washirika ama hata familia yangu. Ingine ni yangu kibinafsi na Mungu, pia tumetoana na yeye. Ndio sababu nimeimba wimbo nasema, ajuae udhamana ya wokovu wangu ni Yesu peke yake, ajue machozi ya moyo wangu ni Yesu peke yake. Haikuwa rahisi kufika pale town, nikasimama hapo, nauliza Mungu wangu, nitaenda namna gani Mwiki? Wacha gari zikuje tena. Kuna mtu mmoja natamani ningemjua, haki ningempelekea kitu. Ni vile sikumuona, sikushika sura yake vizuri. Sababu huyo ndio na akaniambia ngojea hapa, kwa makana ngojea hapa. Gari ingine inakuja akasema, unaona hii gari Metro eh? Enda kuongea na huyo driver akamwambia peleka huyu mpaka Mwiki hana pia. Akasema wacha kae kae hapo watu wajae. Wakishajaa sasa najua ni kama nashukuru siku dandia. Haleluya. Ilipojaa nikaambiwa niingie. Nashukuru Bwana. Huyu alisema hivi, kiti ya hapa mbele eh? Atakaa hapa. Niliingia nikakaa hapo. Kufika Mwiki nikapata kumbe alikuwa pastor Andre hiyo gari. Lakini kwa akili zangu sikuchukua hata nichukue namba yake. Haki ningemtafuta, ningemwambia leo hii wacha tushuhudie matendo ya Mungu, ulinisaidia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ningeambia Mungu juu Mungu hujanisaidia, sasa nimekuachilia, sitaomba tena juu nimekuwa mlimani huku tumania fea hapo, sikuenda eh? Hata nchi alitumia nikafika Nairobi. Si kuna mahali hata mimi nilisimama, kuna mahali elewa mahali pa Mungu na penye wewe unapaswa kusimama. Bwana asifiwe sana. Wangapi mmekufa moyo, mmekufia kwa challenge? Haleluya. Inuka juu ya challenge hizo, inuka juu ya challenge. Praise the Lord. Madhabahu yako inakungojea hapo. Unaweza ambiwa ushuhuda waambie kwamba unajua shosho yako ambaye alizaa baba yako alikuwa mganga. Sasa hiyo maneno inakushika. Kama tulikuwa unaomba unakumbuka, na ile madhabahu inanipiga, najua hapo ndio penye shida yangu inatokaga. Juu umejua sasa utaishi hapo. Kunguta mavumbi, pigana vita, ambia Mungu, mimi sitakufia kwa hiyo, nitaenda mbele. Natangazia watu mahali hapa, wale wote mnapitia kwa challenge na zimekuja kuwamaliza. After hii ujumbe utainuka juu hizo challenge zako, in the name of Jesus, utakuwa juu ya hizo. Pokea neema ya Bwana Ya kuinuka hizo changamoto. Pokea neema ya Bwana kukua juu ya hizo changamoto, hazitakuweza. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mimi nishahubiri mahali unajua na watu na ushuhuda, kwa sababu hata ukienda wapi utakuwa unasema kwamba nilisikia mhubiri akisema. Nishahubiri mahali. Ni watu wa Nairobi saa ingine na wakatajaga nasema kuna watu wamelelewa vizuri. Kuna watu wamelelewa vizuri, lakini kama kuna watu wamelelewa kwa hali zingine za kutegemea Mungu, wanajua naongea juu ya nini saa hizi. Lakini kama ni kila kitu ulikuona hata kwa kuomba, haleluya, hata kwa kuomba unaombewa tu yani, eh? Hata kutafuta roho ni shida. Tuondoke hapo. Kuna wakati ambapo nimehubiri, naitwa mahali kwenda kuhubiri, pastor huyo hubiri mahali fulani, naenda nahubiri hapo, napewa 100 igana, sijui Dandora ni wapi, unatembea miguu kwingine, eh? Na ndio umehubiri hapo, sio ni ukweli? Umepiga injili kabisa. Hizo challenge zilikuwa inanisaidia kukomaa kiroho. Haleluya! Ndio nikafika mahali kajua kwamba sio kwote unapaswa kuitwa ukiendaga, kwingine uliziaga Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwani mko kwa challenge? Mnapitia hapo? Mnapitia hapo? Eh? Punguza kidogo nisikie. Mnapitia hapo? Haleluya. Kuna mtu amepitia, anasikia challenge zimekuwa nyingi kwake saa hizi. Mahali hapa na kupatia njia ya kutokea siku ya leo. Jambo la mwisho, ukitaka kupita kushinda challenges kwa maisha yako, ufanye vile Yesu alifanya wakati wa Petro pale kwa merikebu. Petro alitembea juu ya maji, mmesikia mhubiri akihubiri. Na alipotembea juu ya maji, Bible inasema kwamba alimwona Yesu akitembea juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akakanyaga juu ya maji. Alikuwa amemwangalia Yesu kabisa, hakuwa anazama. Alipotoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuzama. Wakati unapitia challenge, usitoe macho yako kwa Yesu. Ukitoa macho yako kwa Yesu, utaanza kuzama kwa hilo jambo, utazama kwa hiyo hali, itakumaliza. Angalia tu Yesu. Petro alikuwa amemwangalia Yesu, alitembea tu, alitembea tu mpaka akatokezea. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mnapitia hali kama hizi, ninyi kesho mtaenda kushuhudia mambo watu mahali, mambo makubwa. Sasa kama mimi sasa hivi kuna ombi nilikuwa naomba jana juzi, na naambia Mungu anisaidie sana, sababu nilienda kuhubiria miti, nikasema nahubiria watu, na sasa juzi nimekuwa nikihubiria watu wengine ambao ni wa serikali. Haleluya. Na nikiwa mahali pale nikawa na nikutolee ushuhuda. Ni juzi wengine mmesikia message yangu kwa nini kwa group. Hubiri mahali pale. Nikaitwa mbele ya waheshimiwa, haleluya. Sio waheshimiwa, na sisi tunakuwa waheshimiwa. Ni vile mnajua hao sababu wanakuwa kwa bunge na kule State House. So nikiwa hapo unasimama unasikia kwamba sasa ni waheshimiwa, lazima kwanza watambulishe, si ndio? Useme hivi heshima zao wapatiwe. Lakini nilipomaliza kuhubiri nikasikia Bwana amenenea kwamba tofauti ya yule na wewe mkiangalia physically ni sababu ako na nini nyingi. Jambo lingine ako wapi? Kwa bunge. Tukirudi spiritually, wewe ni kiongozi wa kuongoza karibu wote, sababu na control katika anga. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo tu ndio unaweza control hata pesa zao. Wacha Niombe Mungu siku ya leo kwamba mtu aliyekuwa na kofia kwa challenge, Mungu akupatie neema utokee kwa hiyo challenge. Usikufie kwa hiyo challenge, usikufie kwa hiyo challenge. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakuomba changamoto zote zenye nimekuwa nikipitia, ninaomba siku ya leo unipe nguvu nisiishie hapo, sitaishia hapo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kupatia masikio yangu nisikie wewe, nitembee na wewe, nikae karibu na wewe, nisaidie Yesu, niko tayari, uniongoze in Jesus name. Mungu Yesu, makofi mazuri. Bwana asifiwe. Hiyo ndio makofi mazuri kwa Yesu. Na kabisa kabisa uko serious, atakubariki. Na uko serious na imani ya kwamba kile natangaza Mungu anaachilia kwako siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua hata sometimes mimi naangalianga watu hata wakati sema kwamba tunasifu Yesu hapa, hata tunapeperusha sijui bendera ya Yesu. Haleluya. Mama bwana sana. Unapata wengine wameshika nywele hivi, bendera ya Yesu. Sasa zingine waangaliaga hivi, yaani nasema tu Mungu enyewe ulinisaidia. Haleluya. Huyu mtu hajakujua vizuri. Umechukua wengine wachukua mask, peperusha bendera ya Yesu. Mwingine ameshika pisi hivyo, bendera ya Yesu. Tukitoka mahali pale tukienda nyumbani, na kwa nini Mungu huyu alikuwa hata rais kutoka kitambaa tu, kitambaa tu, kitambaa tu fanye hivi. Sijasema na mimi, sijakusema wewe. Sijasema wewe. Haleluya. Eh? Ama kama kwanza waimbaji. Haleluya. Hatunapeperusha pale ka nini mask. Bendera sasa inapepea na ni mask. Nini unapeperusha by the way? Kwani Mungu amekuwa katoto? Mungu unajua unapeperushia nani hiyo? Yenyewe tunahitaji kujua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kusema hatujajua nani? Haya, unataka Mungu akubariki. Mungu amekuangalia kwa nyumba yake, umefanya nini? Akaangalia first service, umeomba, ukalemwa kuomba. Akaangalia uliabudu, uliinua mikono dakika ngapi? Uliinua dakika moja ikafika hapa ikateremka, ikarudi chini. Kama ungebarikiwa sababu ya kuinua mikono, basi tayari hiyo baraka kupita. Namba 2, tulisema tunarukia Yesu. Uliruka aje? Ulifanya hivi. Ni kama hutaki, ni kama unataka. Mimi nikusaidie. Jaribu, anaweza kosa kuja kupitia maombi, akuja kupitia sifa. Unamngojeanga wapi huyu Mungu? Ha? Unamngojeanga wapi? Mimi saa zingine na saa ile mnakausha hivyo, mimi najuaga tu hawa wametembelewa. Sometimes hata mnakuja mapema tunaomba. Hao ni watendakazi hao wote. Haleluya. Mnaingia kwa maombi. Na sisemi ya kwamba eti hawa hawa ni wazuri. Hawa hapa kwetu hawa. Hawa wapeperushangi mask. Hawa mmeshaiona? Kuna mshaiona kupeperusha mask? Na nywele hivyo. Wewe ya Yesu. Ushaona? Mask. Wazee. Eh? Haya. Sometimes tunaangalianga Mungu akiwa mbinguni anatuma malaika, enda uangalie kwa ile, enda tembea Mwiki, enda pitia kila kanisa, pitia Rise and Shine uchukue sifa uniletee. Malaika anakuja anaingia anasema, he, sasa huku nitachukua gani? Wengine baada ya kusifu, unasifu ukiangalia mtu hapo unasikia na huyu namuona huyu mbona.
Kama hivi shetani hii. Hutaki. Sasa nachukua nini akienda nayo? Haleluya. Wakati Mungu anakuja, toeni ibada vizuri. Onesheni Mungu ya kwamba inukeni juu ya challenge. Ha? Mwingine juu umekwazwa, hauwezi ukasifu Mungu, hauwezi ukaomba. Sababu umefanywa nini? Umefanywa nini? Umekwazwa. Na wa kukwaza na kukwazana wote wanatupwa wapi? So hakuna wa kuchungulia na wa kuiba, wote nimekwazwa. Sasa nisifu Mungu na pia punishment Mungu, eh? Sababu nimekwazwa leo, hata makofi sitapiga. Ni Mungu alikukwaza. Sababu nimekwazwa leo, hata kanisani sitakanyaga. Ni Mungu alikukwaza ama ni watu? Tuondoke hapo. Inuka juu ya hizo challenge. Sometimes ukikwazwa, kuja hapa kwanza urukie Yesu kabisa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Mpaka mimi kwanza kuangalia naona Ngai. Ndio anazidi hata kuinuka zaidi. Ngai wakwa we wa maegania. Haleluya. Mimi kwa nikisikia mtu amenipiga vita, nikutane nasikia kwanza kama ni vizuri angenipata mali kama kuna wimbo. Una dance mpaka anasema yeye. Lakini akisikia kwamba umemwona aje siku ya leo, alikuwa amejihurumia, anasema kama ameinama hivi. Umemwona aje, alikuwa amechapa ameparara, hiyo haitawahi tokezea kwako. In Jesus name. Hata nyinyi pokeeni hiyo neema. Wacha kukwazwa na vitu za kawaida. Haleluya. Be strong. Kuwa hodari ndani ya Yesu. Wapendwa, ndio huduma ifike hapa, tumepigwa sana. Haleluya. Tumepigwa sana. Wacha kuogopa shetani. Shetani akuogope, akuondokee. Nikimalizia wengine hapa, inaweza kuwa ni kutengenezwa tu, unatengenezwa na Mungu. Mungu anakupima wewe. Inaweza hata baraka zako ziliachiliwa kitambo, lakini bado kuna utu ambao Mungu anadili nayo aweze kuiondoa ndani yako. Nilikuwa naambia watu pale penye nilikuwa nikihubiri juzi, sijui kama nishawaambia hapa, nikawaambia kwamba mimi Mungu nilikuwa na kazi kubwa ya kutengenezwa, kwa sababu na mimi nikiwa bado sijaokoka nilikuwa na kazi kubwa. Haleluya. Sasa nikiwatolea ushuhuda zangu amnitoleange zenu, hiyo ndio shida. Na nikiwa kwa madhabahu Mungu ananilazimisha kwamba niwatolee. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu tumikia Mungu sana ni watu wamepitia challenge na wakazishinda, wataweza. Kama kina Petero, anaweka samaki ashiki kitu, anaweka kesho ashiki kitu, lakini Yesu anakuja anamwambia weka, anatoa samaki. Yesu anamwambia nifuate, afanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ametrainiwa kwa challenge. Haleluya. Ametrainiwa kwa nini? Kwa challenge. Kuna wakati ambapo nilikuwa nikichunga mahali kazi tu kule kwetu, kijana kadogo hivi, na nikawa na tabia moja kwamba napenda kulisha vitu za wenyewe. Haleluya. Lakini navuka, kuna mtu ilikuwa hapo, navukisha zangu, naenda ng'ambo, nacheza mpira naziacha hapo. So kwa bahati mbaya kuna mahindi ilikuwa hapo, zinaingia zina kula. After kule napoona nakuja kufukuzwa, nilikuwa na ng'ombe moja tu, nilikuwa naijua, naibembeleza hivi, narukia juu, nakaa juu, nashika mkia na kuja hivyo, inakimbia kama farasi. Zingine zote zinanifuata. So ikaeleweka, huyo mtoto akilisha vitu zako, hizo ng'ombe zinamjua, kuna moja inabeba kama farasi. Sasa lafu uone huyo mtu ndiye atengenezwe na Mungu, afikie mahali Aanze kuhubiri, si ni kazi? Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kulienda aje, ulikuwa naifanya namna gani? Nilikuwa naishikashika kwa hapa kwa baby, inakaa inatulia, narukia juu hivyo. Najua nyinyi mtaka kunichapa. Kaa juu hivi nashika, kuna kitu hapa kalikuwa kadudu hapa, nashika hapa, inakuanga inafura hapo, alafu nashika mkia yake naivunja hivi, nikivunja nasikia uchungu, kanaruka kama farasi hivi, na zingine zote zina nifuata. Sasa nimekuja kwa Yesu, nataka nitumiwe kesho yake, nitumiwe na Mungu. Lazima ang'oe hizo. Kuna challenge lazima nikubali kupitia za kung'oa hiyo. Hata wewe wacha kuwa na haraka, kubali Mungu akushughulikie vizuri. In Jesus name. Hallelujah. Nasema yale yote ambayo wengine ndio sababu hata mnacheleweshwa kidogo, mtengenezwe. Wengine ni kuongea, huo unajua kuongea na unataka Mungu alikutumia siku ya leo, akutumie siku ya leo na baada ya kutengeneza kuongea, wacha utengenezwe kuongea. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wewe ulifanya nini? Si unaweza ambia your neighbor kile ulifanya. Ulikuwa unajulikana kivipi? Unasikia Jaledi? Mimi nilikuwa na farasi yangu. Zikikula za wenyewe, ikalia haka, akitangulia hivyo, zingine zote zinanifuata kama zinaweka mkia hivyo. Mbio. Victor ule amelisha. The more umetoka katika dunia umetumikia shetani sana, ukikuja kwa Mungu lazima pia utumikie Mungu zaidi ndio upokee kile cha Mungu. Lakini usipite kwa Mungu mwaka moja ya tabiri, kwa hiyo Mungu umebariki yule mwingine, mimi ni mashida tu. Hizo challenge za kusaidia kujiachilia kwa Mungu zaidi ndio utumiwe na Mungu kesho. Sema amen. Amen. Hallelujah. Haya, tamasha mafundisha sasa, nataka kukuombea na ili kuombe na kuombea litaonyesha kama ulikuwa unashika neno langu, sababu litakutoa mahali. Nataka kuombea kwa njia hii. Wengine challenge zenu ni za familia, za madhabahu za familia. Haleluya. Kuna maroho ambayo inakuandama, ma spirit. Haleluya. Kama ni kutumikia Mungu, kama ni kikazi, kuna maspiriti kama zile, lakini zimekuwa zikipiga watu katika area. Mtu yote akijaribu kuinuka hivyo anagongwa hivyo. Nataka kwamba nikuombee uende kiwango kingine juu ya hizo challenge, zisikuweze bali uinuke zaidi ya hizo, katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana Yesu, nisaidie siku ya leo Bwana, kwa sababu unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mfalme mwema. Baba, nakuomba siku ya leo, wewe ni Mungu ambaye umesema ya kwamba tutainuka juu ya changamoto, na Yesu ukaambia wanafunzi ya kwamba duniani kuna changamoto nyingi, kutakuwa na dhiki nyingi, lakini mimi nilishinda. Maana Yesu umetuitia tushinde maana changamoto, umetuitia tushinde changamoto zote. Baba, nakuomba siku ya leo ya kwamba Bwana, patia watu kila mmoja neema kushinda changamoto, neema kushinda challenge, oh God, yale matatizo tamani kuliko maisha yao, Bwana wapatie neema ya kushinda katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipatie hiyo neema ya kushinda, ya kushinda. Kuna mtu ambaye alikuwa amekufa moyo, anaangalia na anapitia, anaona kana kwamba Mungu amemwacha, anaona kana kwamba hawezi akatumiwa na Mungu. Mungu anasema uinuke juu ya hizo challenge uweze kumtumikia. Oh wapendwa, kuna Petro walihubiri wakati ambapo hali ni ngumu sana. Tunaona ya kwamba watu kama kina Paulo wanahubiri hata wakiwa gerezani, wanahubiri wakiwindwa. Challenge zilikuwa kubwa, lakini ndani ya challenge walizidi kusimama na Mungu. Hawakukana Bwana, hawakusema ya kwamba tu tumechukiwa, tu tumeongewa, tutaacha kazi ya ufalme. Walizidi kusimama. Mungu nipatie neema ya kuzidi kusimama katika challenge zote. Wapendwa, kuna watu ambao Mungu atakutumia, na ndio sababu ameachilia hii ujumbe kwako ya kwamba kwa hizo Fanikiwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh my God. Oh my God. Wakati mwingine naweza simama kwa madhabahu haya, ninasikia kwamba kuna utawala wa shetani, hata devil worshiper wanakuja na wanakuwa na lengo ya kumaliza kile kinaendelea kwa madhabahu, lakini najua ya kwamba hapo si kutoroka, hapo ni kusimama kwa hizo challenge na kupigana vita mpaka nguvu za Bwana zikaweze kufanya kazi. Simama kwa miguu yako. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kuna kitu kiko ndani yako na sio kizuri, kinakufanya ukufe moyo sana, kinakufanya upitie magumu sana. Nataka tuombe leo kitoke. Nitakuongoza tujiombee na kitatoka. In Jesus name. Naomba hizi viti zisonge pale nyuma. Tupata pa nafasi kidogo hapa hivi. Za wachungaji naweza weka pale tu. No. Leo ndio siku yangu ya kusaidia watu. Leo ndio siku yangu naweza nikapiga vita vyako. Kuna watu Mungu ananiambia kwamba hata kwa hii ibada siku ya leo wameshikwa mpaka akili zao, na nataka wafunguliwe watoke na miujiza yao. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Nataka tuingie kwa maombi mazito. Haleluya. Mimi ukitoka kanisani kama bado uko na shida ulikuja nayo, sio mimi wa kulaumiwa. Nataka kufanya yangu kwa ajili yako, na niko sure ya kwamba Mungu ataenda kukutetea. Haleluya. Siku ya leo ndiyo falme mwingine ulikuwa umejiami, ulikuwa umejiami kabisa kupigana na ibada, lakini umesambaratika, umesambaratika kabisa. Sasa kwa hivyo nataka utoke hapa na nguvu, hata ukienda nyumbani nataka uende ukiwa mtawala. Haleluya! Nataka uende kama unatawala. Hiyo usingizi unalala kanisani ya kazi yake ni maono unaona mbinguni, wao huoni kushikwa unashikwa, hauoni kushikwa unashikwa. Hebu ulizia mtu ya kwamba hiyo usingizi unakuwa unalala ulikuwa wapi? Unajua ulikuwa unatumiwa na shetani wewe. Unalala mpaka karibu ukuje kiti. Ani kanisani la kiroho wanakuja wanaiba spiriti yako, wanakutoa hapo, wanajua kwamba hiyo ujumbe ni wako, wanaiba spiriti yako, wanaweka yao. Saa ile nimeanza kuhubiri, wanaondoa usingizi, wanangoja niseme kwamba neema uende nyumbani bila kitu. Na ndio sababu nimesema ya kwamba kwa dakika ya mwisho nataka ya kwamba wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye kila amekusudia kwako itatendeka. Mtu anaibiwanga. Nitawafundisha next Sunday Mungu akinisaidia kuhusu zile mbinu zenye devil worship wanatumianga. Haleluya. Wangapi umelala huku na ukajua umelala kanisani? Lakini mimi nakuwa na kelele nyingi na ulale. Kwa hiyo lazima kuna pepo ilikuwa imekuja kutembelea.
Sema pepo toka, sema pepo toka. Ni kuibiwa. Kuna siku nilikuwa naenda kuomba, sema tu Baba, katika Yesu Kristo, nasikianga usingizi, naenda hivyo, ka usingizi katamu katamu, hapo nikiamka hata sikusema amen. Unaoteshwa ndoto mbaya. Kuna watu kama hao hapa leo, unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa kwa jina la Yesu. Shetani hautatawala. Hey! Tunadikiria kwamba utawala wa shetani uko mashakani right now. Nataka tutakuja hapa, kila mtu aingie kwa maombi ndipo. Haleluya! Uambie hicho kinaishi ndani yako out in the name of Jesus. Sio lazima nikushike hata kugusa wewe, lakini nataka ya kwamba kuna nguvu nazisikia mahali hapa, zitaingia hapa, zitatoa kile ambacho wameweka ndani yako, kiondoke. Roho wa Bwana aingie, upokee baraka zako. Karibeni hapa. Asante Bwana Yesu, we worship you my Father. Na ukifika hapa ujiachilie vizuri, sababu usipojiachilia vizuri unaweza toka hapa tu vile ulikuja. Nawaambia kile nimesikia mimi, shetani hawezi jificha mahali nikiwa kwa hii madhabahu. Huwa nasikianga kabisa kile kinaendelea kwa anga, tunadili nacho katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, wanaweza kurushia roho, wanaweza weka spidi ndani yako. Kama wanajaribu hata kuwatatu hata mahubiri kwa madhabahu, jitakuwa ni wewe. Wanaweza kurushia roho ukose kushika, ama hata mhubiri akihubiri unasikia kwamba ni mimi ndiye anakwaruza, mimi ndiye anahubiri mimi, kumbe hata ni wao tu kwa biashara zao, hawataki utoke. Leo natangaza ni kutolewa kwa nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, anza kumwambia Bwana siku ya leo, nataka niwaachiliwe. Hiyo roho waliweka ndani yangu, jichunguze kabisa kama kweli roho wa Mungu ako ndani yako wakati huu, kama kweli ni roho wa Mungu ako ndani yako, kuna kitu ndani yako